Instagram, X pamoja na Facebook unatumia TimothyChelula. Usiache kutufuata kupitia UTV TZ pamoja na Azam TV TZ. Tumeanza na Mungu. Audio imefanywa na Aba The Process, mmoja wa watayarishaji wakubwa ambao wameshafanya mambo makubwa sana kwenye muziki wa Tanzania. Na kwa sababu ni miongoni mwa makundi makubwa ambayo yamefanya mambo mengi sana, linaitwa The Mafik, na niko nao hapa kwenye ShowCase. Bwana, karibuni sana.
Asante sana.
Sana.
Asante sana.
Tunaanza na Mungu kama ambavyo tumeanza, sio?
Yeah. Yeah.
Yeah, sure.
Kabisa.
Ila naona tuko na Wele, Amadai pamoja na Miki. Mmewakilisha The Mafik.
Yeah.
Mmoja leo hayupo eh?
Sio leo tu.
Au ndo hayupo mazima?
Hii sio leo. Yeah, kiufupi hivi unavyotuona ndo The Mafik. Yeah.
Okay. Sawa. The Mafik haijawahi kuvunjika.
Hapana. Kabisa.
Okay.
The Mafik haijawahi kuvunjika na haitovunjika.
The Mafik ipo.
Yeah, The Mafik ipo na itaendelea kuwepo.
Okay.
Yeah.
Bwana, karibuni sana. Nimefurahi sana Madai kukupata leo pamoja na wewe. Mix Singer ameshawahi kufika hapa. Alifika kabla hajawa The Mafik.
Yeah.
Kwa sasa hivi amerejea akiwa The Mafik.
Okay.
Tumefurahi kuwapata na imani tutazungumza mambo mengi kuhusiana na muziki.
Asante sana. Yeah.
Sawa sawa.
Siku zote nilikuwa nikiangalia muziki wa The Mafik, natamani kumjua mmoja mmoja. Asili ya kundi limekutanisha kutoka watu tofauti tofauti sehemu gani na sehemu gani? Nianze wewe ni mwenyeji wa wapi?
Okay, mi asili yangu ni mtu wa pwani kwa maana kwamba mama yangu ni mtu wa Tanga, baba yangu ni mtu wa Lindi huko na Songea.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni mpwani.
Okay. Wewe ni mpwani. Wewe ni jina la muziki. Jina halisi ni nani?
Jina langu halisi ni Abu Omari Rashidi Mdewele.
Okay. Kwa ndo Mdewele katokea Wele pale.
Ikaja kuzaa ile ya.
Safi sana, hongera. Karibu sana. Amadai?
Asante sana.
Mimi kwa majina naitwa Hamadi Hassan. Mimi ni Mdengereko.
Okay.
Yeah. Ni mtu wa pwani kama ndugu yangu tu.
Unajua Wandengereko na wenyeji wa hapa Wazalamu wanasema wao mwizi wa mpigi.
Yeah.
Wanakusema mpaka unakufa.
Utajuta.
Miki, kwa faida ya mtazamaji.
Yani
Mimi kwa jina la sanaa naitwa Mix Singer. Ila kwa jina langu kabisa naitwa Yusuf Muhammad.
Okay.
Yeah, mimi ni mwenyeji wa Pwani pia, lakini mimi ni Mkwere, natokea Chalinze.
Okay.
Yep.
Kwa nyie kiwasili The Mafik, nyie ambao mpo sasa hivi, nyie ni wenyeji wa hapa Dar es Salaam.
Kabisa.
yeah.
Kabisa.
Okay.
Yeah, hapa ni nyumbani kwetu hapa.
Boni ia ia.
Yaani nyewe ndio wenye mji wenu.
Yeah.
Yeah, boni ia ia.
Kama tutoi hapa.
Okay.
Kwa namna yoyote.
Yeah.
Namna ambavyo mmekuwa mkifanya kazi zenu na jinsi ambavyo mlianza na Mungu na kazi zinavyozidi kuendelea, mapokeo mnaonaje ya kundi la The Mafik?
So, ni jambo la kumshukuru Mungu kwanza kwa sababu sio jambo dogo.
Okay.
Sio jambo dogo. Unajua imezoeleka kwenye hii tasnia, ukishakuwa kimya kwa muda kidogo watu wanakusahau.
Sure.
Lakini kwa The Mafik imekuwa ni swala la kujipongeza. So, The Mafik imekuwa tofauti kidogo. Yaani The Mafik ni tunaamua sisi kwamba sasa tushafanya miziki, tu enjoy kwanza, tusikilize, tuangalie game inaendaje, tuangalie mchezo unavyokwenda, alafu turudi na mashambulizi gani.
Okay.
Kwetu sisi inawezekana. Ni wasanii wachache sana wanaoweza kusema kwamba wajipe muda wa kupumzika, alafu waendelee na mashambulizi, na wanavyorudi wanakuwa kwenye moto ule ule.
Okay.
Yes, kwa hiyo sisi The Mafik ilikuwepo kwa ile phase 1 kwa maana ya kuanzia Passenger nini huko tulivyo kula break kidogo baada ya kuondokewa pia na mpendwa wetu Mbalamwezi na mambo mengine kutokea tokea, tuseme tujipe break, tuone, tuangalie mchezo unavyokwenda ili tujue tunarudi vipi.
Yes. Mbalamwezi ya.
Yaani The Mafik inarudi vipi.
Okay. Sure.
The Mafik imerudi kwa kishindo sana. Tunaanza na Mungu ni ngoma ambayo hakuna Mtanzania ambaye haijui kwa sasa.
Sure.
Yes, na ni ngoma ambayo imeponya watu wengi. Yes, yani imeponya watu wengi. Watu wengi wamepitia mambo mengi. Ehe, Tunaanza na Mungu imekuwa kama faraja kwao kupitia vitu ambavyo vinatokea na vinavyoendelea.
Sure.
Mwaka unavyopinduka tu, unapotaka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hatimaye nimeuona mwaka mwingine, yani huwezi kuacha kuplay wimbo wa Tunaanza na Mungu.
Kwa ni wimbo ambao utaendelea kuwepo kila wakati.
Yani ni wimbo ambao kila wakati, kila saa ni wimbo ambao unaishi.
Sure.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumefanikiwa kutengeneza wimbo ambao unaishi na utaishi kwenye masikio mwa watu, lakini mwendelezo pia ni mzuri.
Okay.
Yeah, tunaanza na Mungu, tumefuata na ngoma nyingine hapa katikati mpaka leo hii tumekuja zetu hapa Azam TV, watu wanatuona kupitia UTV, basi tunakula tu mseleleko.
Sure.
Yeah.
Wazo lilikuwaje? Kwa sababu baada ya ukimya ile break kwa muda mrefu, mliporejea na kutu surprise kuona The Mafik inaendelea na tayari kuna memba wapya. Kwa nini ilikuwa muanze na Mungu?
Yeah. Ni wimbo ambao ilitakiwa tuuimbe ili pia kusafisha, yani kujisafia nia kwa mwanzo huu ambao tunauanza.
Sure. Okay.
Mwenyezi Mungu aupokee na apokee ili kundi.
Sure.
Umeona bana? Lakini pili, maswaibu yamekuwa ni mengi sana. Tumepitia mambo mengi kama hivyo, kuondokewa na ndugu yetu. Hakuna aliyetarajia kati yetu kwamba itatokea kwamba eti kuna mmoja atafariki.
Yeah, sure.
Tunajua kifo ni kipo na ni wajibu, lazima, yani ahadi ya Mwenyezi Mungu, watu wote lazima tuende.
Na ni ahadi ya Mwenyezi Mungu.
Lakini ile kwa surprise, yani kwamba sio, umeelewa vizuri, yani mbona ghafla, kwa tukutarajia.
Yeah.
Kwa kutokea na mambo hayo na machangamoto yaliyopita na nini na nini, tukaona tunatakiwa kuanza na Mungu ili kwa namna yoyote ile kila chochote ambacho kitafanyika basi kifanyike kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Sure. Okay.
Umeelewa vizuri? Yani chochote kitakachotokea tuamini kwamba Mungu amepanga iwe hivi.
Itokee.
Umeona bana, ndio maana tumeanza, wakati tunaanza hiyo safari tumekuwa wanne, sasa hivi tupo watatu.
Yeah. Okay.
Hii tunaiamini kwamba ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Amepanga tuanze hivyo safari yetu ili iendelee kuwa kubwa na iendelee kuwa yenye ubora, basi hapo njiani kuna mtu atapungua.
Moja ya vitu ambavyo Mungu amembariki ndugu yetu ni love.
Amadai, yes. Okay.
Yuko na moyo ambao watu wengi hawana. Lakini tu apart from love ni mtu mwenye uvumilivu. That's why yani unamuona mpaka leo yuko kwenye game.
Okay. Okay.
Sisi tumeishi na watu wengi, lakini sio kila mtu ni mvumilivu. Kuna mtu unaweza ukamkwaza kitu kidogo ndo ikawa ndo mazima hiyo, yani amuongei mazima hiyo. Lakini bro tunamkosea kama wadogo zake, changamoto za hapa na pale. Sometimes tunajaribu kuishi naye kama rika moja, kwa sababu ametutangulia miaka kadhaa ya mziki, lakini hata miaka ya uhalisia, yani ya kiumri.
Ya kiumri, yeah.
Lakini anajaribu kuishi na sisi katika level ile ile, yani kwamba kusiwe kuna tofauti yoyote.
Yeah.
Kwa sometimes ukikosea wewe mwenyewe unakuwa tu yani unajiadhibu, hapa nimeenda hivi.
Hapa nimechochora.
Yaani hapa nimezingua. Kwa hiyo unajirudisha kwenye line, bwana bro, I am sorry.
Okay.
Na ni mtu ambaye ni mwepesi sana kusamehe.
Okay. Miki, upande wako kuwepo katika kundi la The Mafik, nini ambacho unaweza kumwambia mtazamaji utofauti ulipokuwa single na sasa hivi ukiwa The Mafik?
Cha kwanza kabisa nilikuwa natamani kuwa-approve watu kwa sababu unajua kuna side walikuwa washanitengenezea kwamba Miki ni mtu wa design fulani.
Sure.
Kwa hiyo kulikuwa kuna ugumu kidogo kuleta kitu ambacho kikaleta tofauti kidogo kwamba wakamuona Miki akiwa kwenye side ya blues, akiwa kwenye side ya bongo flava typical.
Sure.
Kwa watu walishaitengeneza ile picha. Sasa nilisema kabisa kwamba kwa design gani nitawaprove watu wrong. Okay, nimeshaweza kusimama mwenyewe. Sasa nawaletea sasa kwenye hii picha nyingine taswira kwamba naweza nikakaa kwenye crew na still bado nikawa na big singer.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kitu pekee ambacho nilikuwa nimekitamani miaka na miaka na kimeweza kufika kwa huu mwaka. Yeah. Na namshukuru Mungu, familia yangu ina upendo sana sana sana. Yaani sana kabisa.
Mimi naomba tupate burudani ya Tunaanza na Mungu tuisikie live, kwa sababu moja ya wimbo ambao umekuwa mkubwa sana. Na kwa mtazamaji ambaye anaangalia ShowCase sasa hivi, japo tumeucheza kwenye opening, tuimbe pia kidogo.
Okay.
Au ulikuwa unamaanishaje?
Hivyo hivyo. Tuimbe na gitaa kidogo.
Sawa.
Basi mimi nilikuwa najua Jhikoman peke yake ndo anatumia kushoto.
Kushoto.
Wewe ni wa pili sasa nakuona.
Huyo kila kitu.
Kweli, na ni father ambaye namkubali sana, ni
Wewe kila kitu eh?
Kila kitu huyo anatumia kushoto.
ana historia katika maisha yangu ya muziki.
Jhikoman eh?
Wewe na Jhikoman.
Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Naanza na Mungu. God is my first one. Mimi ni wa Mungu. God is my first one. Tunaanza na Mungu. God is our first one. Sisi ni wa Mungu. God is our first one.
Unikumbushe kuanza nawe, maana kukujua wewe ni chanzo cha maarifa. Ninapotembea niongozwe nawe, katika safari yangu utanifikisha. Ziongoze nyayo za miguu yangu, shughulika na watesi wangu, maana wewe ndo nuru ya maisha yangu, na kila ulichokiahidi kitakuwa changu.
Shughulika na watesi wangu.
Oh,
If a God wish you, one day you'll be superstar.
Superstar,
If a God bless you, oh, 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 oh. If a God wish you, one day you'll be superstar.
superstar.
If a God bless you, utaheshimika kwa mtaa.
Mtangulize Mungu atakushangaza.
Mtangulize Mungu atakushangaza. Muamini yeye atende miujiza. Mtangulize.
Naanza na Mungu. God is my first one. Mimi ni wa Mungu. God is my first one. Tunaanza na Mungu. God is our first one. Sisi ni wa Mungu. God is our first one. Waya, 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 wele. Nianzapo siku yangu, minaanza na wewe Mungu. Nifanyapo jambo langu, nipatapo shida zangu, na kuweka mbele Baba, oh Baba, Baba yangu. Wo, wo, wo.
Hapo mwanzo nilifeli kwa kuwa sikuanza nawe. Hapo mwanzo nilishindwa kwa kuwa sikukufuata, ila leo
Hapo mwanzo nilishindwa, leo,
naanza na wewe Mungu, ila leo
ila lini
Leo, leo,
leo nakufuata.
naanza na Mungu. God is my first one.
My first one.
Mimi ni wa Mungu.
Oh,
God is my first one. Tunaanza na Mungu.
tunaanza.
God is our first one. Sisi ni wa Mungu. God is our first one. Yahweh, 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 Yahweh.
Hongereni sana.
Asante.
Asante sana.
Hongereni sana. Mtazamaji ambaye unaangalia ShowCase, nikwambie tu niko na TheMafik na umesikia kazi ya mikono yao. Mwenyezi Mungu kuna kitu amewapa kikubwa sana. Na wimbo huu umefanyika baraka kwa watu wengi sana kiukweli. Umetumika kuwaponya watu wengi sana ambao walipokuwa wamekata tamaa, na unapohisi kwamba unarudi nyuma, ukisema naanza na Mungu, na kweli Mungu naanza naye. Na ukiacha naanza na Mungu, ni wimbo ambao pia ulitoka ukafanya vizuri sana.
Yeah.
Yeah.
Tulianza na Mungu tukasema tuwasikilizie, yani wale mashabiki, tuwasikilizie TheMafik kama wamebahatisha fulani hivi watakujaje?
Yeah.
Lakini hamkusita kutoa ngoma nyingine kali na bado mnaendelea kufanya vizuri.
Yeah. Yes.
Nini siri ya mafanikio?
Yaani sisi tunaamini Mungu kuliko kitu chochote duniani.
Okay.
Kwa hiyo hata kwenye project zetu tunamtanguliza Mungu, kwenye chochote tunamtanguliza Mungu. Kwa hiyo tunaamini kila linalotokea, kila jibu linatokana na Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kwa hiyo mwendelezo wa kazi nzuri, mapokezi mazuri ni Mwenyezi Mungu.
Okay. Miki, tutarajie kuwaona kwenye tuzo za muziki Tanzania sasa.
Naam. Umekuja pazuri hapo. Umekuja pazuri, okay?
Sekta yako hiyo.
Sawa. Cha kwanza mimi nataka kuuliza pia ni kwa nini hatukuwepo kwenye tuzo za hizo. Yaani sijajua ni sababu ni nini. Lakini inasikitisha sana. Yaani inasikitisha.
Taratibu zikoje? Si mnapeleka nyewe wenyewe, mna apply?
Si
Okay.
tumesubmit hata kabla. Yaani ulipotoa tu tangazo tumesubmit. Kwa sababu kama ni issue kupeleka, wangetuambia tupeleke. Kama ni kusubmit tumesubmit.
Kwa hiyo mlisubmit, lakini kwenye vipengele chochote hamkuwekwa.
Hatukuwekwa. Tumeweka mpaka kwenye video bora, basi wangetuona hata kwenye video bora. Lakini still bado. Kwa hiyo inasikitisha, yani kiukweli inasikitisha. Hii narudia tena kuiongea, sio kwa ubaya, kwa sababu sisi tunafanya kazi, lengo tuone, tujipime wapi tunaelekea.
Okay. Okay.
Umeona? Kama unafuatilia vizuri, nilikuwa nominated kwenye tuzo za mwaka juzi. Mwaka jana, not mwaka jana, mwaka jana.
Mwaka juzi,
Tuseme actually mwaka jana. Nilikuwepo kwenye tuzo, lakini sikubahatika kupata. That's okay. Kuwa nominated ni ushindi. What's wrong with this one? Nini shida iko hapa? Kama wimbo tumewimba na unaonekana na wimbo umetoka, kama ni issue ni wakati umetoka mwaka jana. Achana na hiyo basi wimbo. Hakuna sekta ya kundi bora. Why? Hakuna kipengele cha kundi bora. Why? Alafu utasema sisi tutakuwa kimusic, tutakuwa vipi? Tutaondoka vipi ki international?
Kwa kuna haja ya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kufanya marekebisho.
Naongea tena na tena, yani wafanye marekebisho kivyovyote, sekta ikae tena, wakae tena baraza, wakae vizuri. Ni tuzo kubwa kama mwaka huu. Ya mwaka huu, naomba nimalizie.
Najazia hapo. Najazia. Sawa.
Mwaka huu tumeweza kupata ma sponsors wazuri, sijui MTV kama sikosei, sijui ni BET.
Ya BT.
Tunaonyeshwa live. Imagine watu wanatuangalia duniani, alafu pale unatajwa bro, endelea, nitalia.
Kwa kujazia niseme kwamba kama kuna vipengele, unajua kuna vipengele, yaani kwa mwaka huu nipongeze baraza
Usilie, usilie, usilie.
Okay.
kwa ujumla na Wizara ya Sanaa kwa uandaji, yani wote kwa ujumla wamejitahidi.
Sure. Na Wizara ya Sanaa.
Kuna baadhi ya vipengele vingi sana wamejaribu
Kuviweka.
kuviadi huu mwaka ambapo unaona kabisa havikuwepogi.
Okay.
Umeona bwana, eh? Kama sijui muonekano bora sijui wa msanii sijui kama zile tuzo walizokuwa wameshindania kina Samatta, kina Mwakinyo, sio umeelewa vizuri, ni vipengele ambavyo havikuwepo.
Samatta.
Okay.
Sasa vipengele ambavyo huwa ndo vipo siku zote, kwa nini yani ina maana kwamba wameweka vipengele ambavyo kuna baadhi ya vipengele walitakiwa vichomoe ili aviweke vingine? Swali linakuja hapo. Waeke kama wana add vipengele, basi vile vipengele ambavyo vipogo siku zote waendelee kuviacha, kwa sababu kipengele cha kundi bora, makundi yapo hapa mengi.
Sure.
Yaani kwenye hii Tanzania makundi yapo. Wangeacha tupambane.
Yeah.
Alafu mbali na hivyo, sio tu kuwepo kwa makundi, kunafanya pia kunazidi kuongezeka kwa makundi.
Kwa makundi.
Yes.
Unajua kama sasa hivi hatuna kabisa
Inawezekana hii inawakatisha tamaa makundi mengine
Yeah.
kabisa
kuingia kwenye.
Sasa unaona kabisa kwamba sasa naenda
kabisa kwamba ni wale kundi hawajaonekana. What if sisi ambao tunafikiria kuwa kundi?
kuwa kundi, yes.
Okay.
Kwa hiyo makundi waweke vipengele vya kundi ili hata huko makundi ambao wanajaribu kutaka kuja kupambana na kina TheMafik huku na kina labda Weusi Mabantu, umeona bana, waje waone kabisa kweli kuna competition.
Weusi.
Okay.
Lakini kwamba kama hamna vitu vya hivyo, sasa tunapambanaje?
Sawa. Amadai, nirejee kwako hapo. Wewe upo kwenye game muda mrefu na Mheshimiwa Naibu Waziri ni mwanamuziki ambaye pia anafikika. Ikitokea umekutana na Mwana FA, kitu gani ambacho ungependa kumshauri kwenye tuzo za mwakani kiboreshwe?
Yaani mimi nitaanzia hapo hapo kwenye makundi.
Okay.
Kwamba Mheshimiwa Fadhali, nimekuona, naomba isijirudie tena kwamba eti kwenye tuzo za muziki makundi hayapo, tuwepo.
Hayapo.
Na ni mpenzi mzuri sana wa nyimbo yetu Tunaanza na Mungu.
Okay.
Yaani katika vitu vyake vingi ambavyo anafanya, picha zake ambazo huwa anaposti za bungeni au za wapi, za maendeleo tuseme.
Sure.
Katika yani ile shukrani ya kumshukuru Mungu. Unaona kabisa picha sinajieleza kwamba hii picha inaashiria kitu ambacho yeye.
Kitu ambacho tumekiimba.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ana add pale wimbo wa Tunaanza na Mungu.
Sure.
Unakuta una play kwenye ile picha ambayo amepost.
Okay.
Kwa hiyo ni shabiki. Sisi tunahesabia ni shabiki yetu.
Sawa.
Sasa kama kweli hata nyinyi mnaona kabisa kwamba TheMafik ipo na wimbo wao tunaukubali, vipi au huo wimbo wao ama wao wenyewe kama kundi hawapo kwenye kategori?
Kwenye tuzo. Sawa, acha tuende break, tutarejea, tutaendelea hapo ambapo tumeishia.